Polisi, msitake kututisha. Sisi ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria, tuna haki zetu, tunataka kufanya kazi zetu. Jana tulishauriana kidogo na mwenyekiti tuje hapa, watukamate watuweke ndani, alafu tuone kama huo mkutano wao ungesikika. Media yote ingekuwa inaandika Lissu na Heche wako ndani, ya kimataifa pia. Lakini baadaye nikamsihi mwenyekiti, kwa kuwa ndio tunaanza, naomba leo tuwasamehe kidogo. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu, ulikuwa mbaya mzuri. Mtuheshimu. Kama mna issue na sisi, just give us a call. IGP, mpigie mwenyekiti wetu wa simu, mpigie katibu mkuu, nipigie mimi. Let us negotiate. This is our country. Tunapenda nchi hii, hatuichukii. Tunataka iende mbele. Tunataka kila mtu aishi vizuri kama nyie mnavyoishi. Ndio wajibu wetu. Unapoendesha gari, tunataka na mtu mwingine aendeshe gari. Unapoishi kwenye nyumba nzuri, tunataka mtu aliyeko Singida naye aishi kwenye nyumba nzuri, na yeye awe na tap water kwenye nyumba yake. Ndio kitu tunachotaka kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwe msemaji kwa sababu huu ni mkutano wa mwenyekiti. CCM jiandaeni, mna kazi. Tutashughulika na nyie kiuraro uraro. Asanteni sana wanachadema, Mungu awabariki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, na kupongeza kwa mara nyingine. Na kabla sijasahau, nataka nirudie kauli niliyosema siku ya mkutano mkuu. Ninamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu Freeman Mbowe, aliyetujenga, aliyetulea, ameonesha demokrasia. We love you. Tunakupenda. Tutaendelea kuwa kwenye kamati kuu pamoja. Tutaendelea kutumia busara zako mzee wetu, mzee Freeman. Kwa hiyo mwenyekiti ameonyesha demokrasia. Wengine huwa wanang'ang'ania madaraka, yeye hakung'ang'ania. Amesimamia uchaguzi ambao ni very transparent. Mungu awabariki sana wanachadema. Watanzania kwa